Kwenye Ng'aring'ari tuna segment nyingine, kuna segment ya ndoa.
Mhm.
Hapa tunapendaga kuongelea kuhusu masuala mazima ya ndoa. Kwa ninavyojua mimi, it might be wrong or might be right, kwamba ulishawahi kuolewa mara mbili.
Eh, eh,
Kuna ndoa yako ya kwanza alafu ikavunjikaga kipindi kile bado hata hujachaguliwa huku, alafu ukaingia kwenye ndoa ya pili and then ikavunjika pia baada ya hizi changamoto.
eh, eh, eh. Mm, mm. Yeah. Mm, mm, mm.
So hebu tuongelee kwanza ndoa ile ya kwanza.
No, ndoa ya kwanza
Experience ya ndoa ya kwanza ilikuwaje?
was like my childhood sweetheart kwa sababu tumekaa ndoa miaka 10.
Eh, mashallah.
Yes. Ndo wale watoto wangu nimezaa kwenye ndoa yangu ya kwanza.
Okay.
Na niliishi naye mwaka wa kwanza wa ukurugenzi.
Ah, okay.
Yes. Yani kwa hiyo and then ndo ikaja this one.
What happened? Kwenye ndoa yako kwanza nini kilitokea mpaka labda ikafikia mahali ya unahisi ilikuwa bado mdogo au changamoto nyingine or what happened?
No, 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 changamoto tu za kimaisha.
Mm.
Unajua sometimes katika maisha na katika safari ya ndoa mnabadilika nyote wawili, mke mume, mnavyoanza maisha na mnavyoendelea mbele.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kila unavyoendelea maisha yanavyokwenda na unajikuta hamulingani.
Mlingano.
Wewe unapambania jambo, mwenzio anakuwa ile unarejeshana nyuma, mitihani, mambo ni mengi. Unajua mimi sipendi binafsi, unless it's absolutely necessary, sipendi kumsemea vibaya, kwa sababu mimi wewe ukuwa ex wangu, yani you don't longer exist.
Mm. Yeah. You no longer exist in my
Wataka kukuzungumza mimi huwaga sipendi.
life.
Yaani kama nitazungumza basi nitazungumza labda ile kwa kutoa maybe mafunzo kidogo, lakini sio kwa kuizungumzia ile.
Mm. Kidogo.
Lakini mimi nilimwambia tu, na mimi mwenyewe ndo nilidai talaka. Naambia wewe hujawa tayari kuwa mume wala baba. Yaani naona maisha unahangaika sana vitu vingi, na mimi kwa ninavyoelekea na kwa maisha yanavyokwenda na watoto wanakuwa, wanahitaji mtu ambaye aliotulia.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana niliacha talaka hii moja.
Moja.
The idea was to get back together.
Okay.
Yeah, lakini tena ndo hivyo tena, mume ndugu,
Mm.
tuna ujamaa fulani.
Na ujamaa. Ah, okay.
Kwa hiyo tena unajua tena tumeingia kati nini mambo mengi.
Mm. Mm.
Alafu yeah, akaoa.
Okay.
Akaoa, nikaolewa.
Kwa hiyo alianza kuoa yeye.
Yeah.
Na hivi swala zima la kwa mfano kuoana ya ndugu hii, like mna ujamaa fulani. Sasa kwenye kuachana hailetagi ile ugumu fulani vile, it's like kila
Sio, inaleta ugomvi wa familia na inasambaratisha familia.
inasambaratika, yes.
Na ndio maana watu wengi huambia bora, yani watu wengi hawapendi ndoa za ndugu kwa sababu hiyo.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata sio tu kwenye kuachana, hata zikitokea changamoto unakuta mtu anakwambia usinigombanishe na ndugu yangu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unakuta changamoto mnamalizana wenyewe, mtasokotana wenyewe, mkimaliza mkichokana mtajuana.
Mm. Changamoto hazinini. Mm.
Yeah.
Na hii ndoa ya pili je, pia ni ndugu au ni
No, no, no. Ah. Yule it's one of those lessons. I think I needed, I think kwa pale naweza nikasema sikuwa tayari kuingia kwenye ndoa.
Eh. Mm. Mhm. Okay.
Lakini niko natokea katika familia ambayo wazee wangu wanaaminia sana kwenye ndoa. So na maneno yakawa mengi, hivi huyu hivi huyu hivi aolewe. So yes, alafu wanajuana wazee wetu.
It happened. Ah,
Na ndio kana nakumbuka nawaambia wazee, just because mnajua wazee wake haijalii haimaanishi kama huyu mtu yuko kama hao wazee wake ambao nyinyi mnawajua.
mnawajua.
Kwa hiyo, lakini this time was different. Ile ilikuwa miaka 10 miezi 10. Hai, misepa zangu.
Hii ilikuwa miezi 10.
Miezi 10 tu, mirefu tano.
Sasa na najua hii ndo ilikuwa ina kama
Kwa sababu pale tayari Sabra anajulikana, alafu na ikawa tena ndo kila kitu unafuatiliwa na ikawa zogo jingi, na yeye alikuwa na mke.
much anajulikana. Mm. Alikuwa na mke, kwa hiyo alikuwa mke wa pili kwenye.
Mimi mke wa pili mwenzangu we, kashikashi.
Ehe. Mke wenza ulikuwaje?
Ukianza bwana unajua haunaga mambo mengi. Yeye ndo ulomshinda kwa kweli ukiwenza.
Mhm.
Yeye.
Yeye wa kiume.
Yes, kwa sababu mimi nikamwambia wewe kaa na mke wako, mimi sihitaji hata kulaliwa zamu, mimi sihitaji stress. Hiyo kazi na stress tosha, mambo yangu mingi.
Mm.
Lakini yeye sasa ndio hivyo wako, utakuwa na mwanamume, utakuwa hivi, utakuwa.
Sio kweli.
Kwa hiyo ikoa zoga, yani ile yale makubaliano. Alafu na mke wake alikuwa anapata shida sana na mimi.
Mhm.
Ushanifahamu eh?
Mm.
Sasa anajifanya anasema nahisi ndio mume ananivisha mimi, ananifanyia mie hivi, ananifanyia.
Anahisi ni mume wake basi ndo anafanya kila kitu.
Wakati mimi mwenyewe niko na maisha yangu.
Mm.
Ushanifahamu eh? Kwa hiyo unashindana na mimi.
Mm.
Mimi unashindana na mimi, unaanzaje?
Mm.
Yaani mimi sijali maisha ya mtu.
How?
Unaanzaje? Yaani mimi
Ambaye si hata sikufikiri.
kwanza alipata shida sana. Yaani alipata shida sana. Kwa akawa anagombana. Yaani kwani unadhani mtu usimuue kwa sumu wakati anakufa kwa sukari. Kwa ukitaka kumkera wewe posti mumewe tu. Ukimpostia mumewe tu na wewe tena mwenye anazivuruga huko anafanya zogo lake, mimi naendelea na yangu.
Kwa hiyo wewe
Mimi Mimi mtu mzima nishapitia kule vya kutosha. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingine. Alafu babangu ana ndoa za, yani mimi ni mtoto wa ukewenza.
Mtoto wa kwenye wenza wenza, yes.
Kwa hiyo mimi nimeyaona yale maisha.
Unayajua.
Najua mitihani yake, najua asikombe kuna ujinga fulani siwezi kufanya.
Fanya.
Na hasa mimi sipendi mwanamme ambaye anaoa wake alafu wanawake wakawa ukiona wanawake wanagombana, najua tatizo ni mwanamme.
Mwanaume, true.
Yeye ndo anagombanisha kwa sababu watu wanakaa sehemu tofauti.
Anagombanisha. Kwa nini wagombane kama wewe haujasema?
Huyu asingeweza kuyajua ya huyu kama hujaanza ule upekepeke na ushakunako kupeleka huku na huku. Utamsikia tu mwenzio sijui hivi. Mwenzio imekuhusu na nini?
Unaniambia iliweje?
Ushanifahamu eh? Kwa hiyo mimi naomba mtajuana wenyewe. Nikamwambia mmekutana hivyo na nini yenu. Kaambia yako. Kwa hiyo tusizongane. Na tukuzongana.
Sasa kwenye hii ndoa ya pili, kitu gani ambacho kilikufanya wewe useme hapa basi? Najua ni umesema miezi 10, ukasema basi mambo ya ukewenzi ikawa na changamoto yake. Lakini kitu gani ambacho kilikufanya sasa ile mimi hapa basi?
Unajua kitu gani? I think kitu kikubwa ni kwamba nilikuwa na mtu ambaye hapendelei mafanikio yangu. Unakuta mtu kumbe unaamini mwenzio anakusaidia, alikuwa anajifanya anathamini, kumbe ni aliona mwenyewe alhamdulillah, nazaje?
Kumbe ndo anakumaliza. Huyu hujaza naye lakini.
Na yani mtoto inge complicate sana.
Because imagine kwa
Na yeye ndo alikuwa anataka hicho kitu sana, lakini Mungu mkubwa anamshukuru. Kwa nadhani changamoto ya Warrior Women ni nini? Ni yeye katika kuachana, yeye ndo aliondoka na document zote za Warrior Women.
Yes, no.
Kwa hiyo kaondoka, yes, akaondoka na katiba, akaondoka na nini, akajaribu kwa sababu ugomvi ulianza, alitaka kuondoka na hela.
Akasema ni ya kwake.
Kwa hiyo kamwahi. Kwa hiyo ikaenda vile, na akanambia, nilipoka na recording zake, aliniambia kwamba nitakuonesha wewe, nitakudhalilisha, nitakuonyesha sio lolote si chochote. Kwa sababu akawa anajua kwamba huyu kuondoshwa kazini sawa imempata, lakini hii hapa kitu chake kinaenda. Kwa unajua alinipiga simu ambayo kweli inauma.
Kinaenda.
Yeye kanipiga inauma.
Yaani pale kuliko alipajua wapi ya press.
Yes. Kwa hiyo ile pale alivyokwenda akapeleka sijui, kwa sababu raha ile Mungu mkubwa inatokea, bado hatujawahi kufanya hata activity moja kubwa major ya Warrior Women.
Yeah.
Tulikwenda tu baadhi ya ziara za mkoani. Kwa hiyo unakuta mimi talaka aliniletea day before nafanya kongamano la kwanza la Warrior Women.
Okay. Talaka uliitaka au talaka aliitoa yeye?
Awe nilidai, we kaitoa. Hey, umepambana. We mwanamke kameo kaneo unaniacha tu nadhani vivi.
Umepambana? Ah, sio kweli.
Nilitoka mimi. Mimi ndo nikasema hapana. Ushanifahamu? Because alikuwa of course ana benefit with who I am, unamsaidia, unamsupport, unampa connection na kwa hivi. Alafu kumbe wewe mko mambo yako yanakuwekea kauzibe. Unajua kuna vitu vingine mimi yeye alikuwa private.
Kwani yeye alikuwa anajishughulisha na nini?
Alikuwa private kwenye banking.
Private sector.
Kwa hiyo tena kupitia hii tena kuchukua Women tena ndio yeye kaingia mpaka sasa hivi kaingia serikalini yeye.
Ah, okay. Eh, sio kweli.
Mkurugenzi umetoka mimi kakae. Maisha ndo haya vipi? Abiria chunga mzigo wako. Okay, sasa watu wanakula.
Wanakula bwana.
Kwa hiyo unakuta yani na ilivyokwenda ile, na mie ndo hasa baada ile, na yeye alivyokuwa ananichafulia sana jina na kuniharibia sehemu nyingi katika serikali, baada ya yeye kuingia na mimi ndo niko nje, ikabidi kwanza nitulie, nitizame. Swala kwamba msema pweke aache kuzua, nilijua tu mwisho wake atagonga ukuta.
Utakuta ya.
Ushanifahamu eh? Kwa hiyo unakuta that vindictiveness. Yani nimekuja nimejifunza vitu vingi sana vya maisha kwa ile mitihani niliyokuwa nimepitia. Kwa sababu mimi nikawa ni mke wa malengo kwake yeye.
Yeah.
Ilivyo alivyoektia na nini na kila kitu, kwa sababu alikuja kwa sababu maalum.
Yes.
Na alipokuwa approach kwa ajili ya kuzidi kujaribu kunivuruga, yeye ndo akawa akakubali. Kwa hiyo yeah, na mimi nilipokuja ku find out I was like no, siwezi kukaa na mtu aina hii, siwezi kukaa na mtu ambaye sina amani ya maisha yangu kwa kukaa na wewe.
No.
Utaenda zako tu. Imagine wakati ndo na mitihani hiyo na ile zogo kusema mitandaoni, alivyoacha kutokana akajua itamkalia vibaya, kwa sababu kila mtu aliipa ndoa akasema huyu kwa huyu miezi 3 tu. Yaani kila mtu alisema huyu kwa Sabra alivyo na huyu jamaa hawakai.
Ah. Hawakai.
Kwa hiyo watu wakanasubiria miezi 3, unajua ndoa inaisha. Kwa hiyo ilivyokuja kwamba mimi nimefikia pale, kwa hiyo akaiwahi the story, alivyoona mimi niko serious nimedai talaka, akaachia messages kwamba kanifumania. Kazogo, kafumaniwa, kafumaniwa.
Na nani?
Mimi nipige picha. Sasa na ndio ile sasa ubaya, watu wengine wanasema ukweli uko wapi? Afu kwaja wewe unakuwaje mke wako unafumana mpiga picha? Na kwa hiyo inakuwaje?
Eh.
Yaani lakini ikawa ni video, na kwa vile tayari watu wanatafuta kila sababu ya kuniharibia mimi jina, ile ikaendaenda ndo akapata kidogo kupata Sabra Muhuni wewe Sabra.
Ikaendaenda.
Lakini mimi I was like whatever, sisumbue. We muhimu la muhimu mimi talaka. Kwa hiyo mimi tena kwa nini talaka zilizokuja kuzileta raha kazita hizi tatu.
Eh, nipe. Tatu. Kaleta zote.
Akasema alhamdulillah, nikaileta nyumbani.
Mhm.
Kwa hiyo alivyonipa ile talaka, baadaye baada ya wiki nakuja kusikia, ndo nasikia salamu kutoka za kwao kwingine ambao wao manake wanasema talaka tatu sawa sawa na moja, naweza kukurejea. Ambia nani? Shoga, nilienda mahakamani faster. Unajua talaka mahakamani haina rejea.
Haina.
Nilienda kuisajili talaka mahakamani. Yaani kuna vitu vya maisha una kurejea.
Hamna kurejea.
Mara moja imetosha. Yeah.
Mtu labda unapigwa, mwanaume hakujali, lakini unastamilia. Yaani at what level is it's enough? Yani hapana, now this is not, this is not.
No, mie nilishastahimili kwenye ndoa yangu ya kwanza iliyokaa miaka 10, ambao watu wengi wengine pia nilaumu wao kaondoka kwa sababu kapata cheo.
10.
Imagine kipindi kile nilistahimili kumfumania mume wangu kwamba yani nyumbani alifumaniwa na wazazi, lakini ni kwamba nilikuwa najua kwamba nikisafiri kikazi watu wanakuja nyumbani ndani kabisa.
Nyumbani kwako nyinyi yani.
Na kutokea hilo tukio nilikaa miaka 4 mbele najaribu ku work it out. Ndio hivyo naambiwa stahimili, ushazaa, stahimili.
Mili.
Kwa mimi ile tayari nimeshaipitia. Na ndio maana this time round nikasema kuna vitu nitastahimili maradhi, nitastahimili mume wangu kakosa, nitastahimili kuna mtihani, lakini
Tastamili. Tabia istamiliki.
tabia haistahimiliki, unakuwa unajikubali tu. Nimefanya, nimekosea, sijafanya sahihi. Na kuna watu wengine wote badilisha chuo tu kila siku naambia mtume wetu si Muhammad kaoa watoto wangapi? 11. Kaoa wake 11. Mbona hamuhesabiwi?
Tunahesabiwa sisi.
Hapo. Hatujaja duniani kudhalilishana hapa. Yaani na nimeandika ile kwa sababu ni kama ndo ushauri wa kila mwanamke ambaye atakwenda na changamoto yoyote, utaambua wanaume wote wako hivyo, ambayo sio kweli.
Unaambia wako hivyo, yupo tao ndo wapo hivyo hivyo.
Sio kweli. Wako wanaume wanajielewa, na alafu pia hata kama hujampata anajielewa, hebu jielewe wewe, jithamini wewe. Kwa sababu mimi ninavyosema, changamoto inakuja, wanaoumia zaidi katika ndoa ambayo mtu anaamua kustahimili madhaliliko ni watoto. Kwa hiyo unakuwa wewe ushaumia maisha yako yote, unamlea mtoto ambaye umemtengezea mazingira na yeye akadhalilike, akadharaulike, aumie.
Akadhalilike.
Why?
Because watoto wanaangalia, kumbe hiki this is okay.
Yeah.
Mama kupigwa labda mama
Binadamu hamna mkamilifu. Kila mtu ana mapungufu yake. Unajua lazima kuna element ya mimi nasema mwanzoni katika ndoa mnakuwa ugomvi ugomvi mwingi kwa sababu hamjajuana. Kila mkikaa mnagombana kwa sababu mshajuana. Unajua sasa huyu kanifanya hivi makusudi. Kwa lazima kuna subra, mtu umchukulie mwenzio binadamu, pengine leo kachoka, pengine leo ana hasira. Not everything inakuwa very personal. Hiyo lazima ikuweko. Lakini subra kitu gani? Kuna vitu vingine sio vya kusubiria. Unakumbuka ulisikia kadhia ile alipigwa risasi?
Yes.
Tunakuja tunashangaa tukisikia kesi kama zile, au wangapi unasikia sijui waume wanaua au wanafanya hivi, matukio makubwa makubwa mabaya mabaya. Unadhani inakuwa isolated event? Haiwezekani. Mtu inaanza inatokea na dharau na dharau na dharau. Yeah.
Kwa hiyo tunawaambia watu kwamba wawe na subra kwenye maisha yao, kwenye ndoa zao, kwenye kazi zao. Subra ni muhimu, lakini pia kuna level ya ustahimilivu. Sio kila kitu cha kustahimilia. Subra muhimu, lakini sio kila kitu cha kustahimilia.
Kwa sababu kama mimi sasa sio ndio Waislamu, kwa sababu kuna aya inasema ile wala tulqu biaidikum la tahluka, kwamba usijitie kwa mikono yako kwenye maangamizo. Wewe mwenyewe unajijua hasa hapa ninafanywa hivi, alafu wewe mwenyewe ukaenda tu eti kananipiga nimalize. Kakuvuruga leo kuna mmoja nakumbuka aliniambia mume wangu kanipiga bapala panga da Sabra nifanyaje?
Bapala panga.
Kaambia subiri akuchinje.
Ndio.
Yaani seriously.
Yeah.
Yaani kuna vitu mtu unajiuliza. Kuna mmoja leo tena leo mwisho ananiambia mimi mume wangu ananipiga lakini nyumbani kidogo mambo magumu, na ndio wengi wanakuwa hivyo. Wengine wanakaa kwenye ndoa za madhaliliko ama kwa umaskini na anaogopa kutoka katika maisha, lakini ndo anahudumia watoto, anashughulika. Nikamwambia basi sawa, hajakuvuruga vya kutosha. Wewe kaa hapo hapo tu, stahimili hapo hapo, tulia hapo hapo tu.
Akishakuvuruga.
Akikufikisha kiwango ambacho wewe unahisi utajua maamuzi ya kufanya.
It's
Lakini ikiwa unaona mwenyewe anaweza kustahimilika, stahimili. Mimi hamna mtu yoyote atakuja katika ushauri nimwambie ondoka katika ndoa, kwa sababu maamuzi ya kukaa, kubaki au kuondoka ni maamuzi yako mwenyewe.
Ni unayo wewe.
Na wala usisikie mtu eti fulani kanishauri kaniambia niondoke.
Sio kweli.
Hapana, ni wewe mwenyewe.
Bado tamaduni yetu inaamini kwamba like mwanamke hawezi kumwambia mwanaume kama nakupenda. Wewe kwako imekaaje?
Wako nikwambie nani?
Kwa hiyo unamwangalia tu.
Sikwambii chochote hata kama nakupenda. Hata unamuoneshea ishara.
Kama ishara zipi?
Ushanifahamu eh?
Unajua nyumba ya Sabahi, ishara zitazameni. Anipenda nampenda, tunapendana. Unajua I believe raha ya mwanamke akae kwenye umwanamke wake na mwanamume akae kwenye umwanamume wake.
Mke wake, true. Yeah.
Kwa hiyo mwanamke hasa I come out of her feminine, mwanamume ndo ampursue bwana. Wewe unaanzaje sasa kumshubukia mwanamume mpaka unafika sijui unatongoza nini?
Ila kuna changamoto fulani hivi.
Ehe.
Yeah, I've noticed this kwa huku watu Zanzibar, Pemba.
Eh.
Might be wrong, lakini sijui kama nawe pia ume notice.
Eh.
I believe like wanaume wengi wa huku ile kwa mfano akijua mwanamke anampenda basi yaani mwanaume anakuwa anaringa, yani anavimba.
Sio wa huku tu. Hapo mwanamme ukamuoneshe unajua kwa sababu they're wired kukipambania kitu.
Kwa hiyo ndo kukipambania kitu.
Ni kama vile umemletea hicho hapo tu. Hawezi kukithamini kwa sababu hajakipambania.
No. Hajakipambania, yes.
Yaani it's hard, na hasa kwa akili zetu sisi za Kiafrika, ngumu. Mama akutongoze hangaike kidogo, atie kidhoruba dhoruba, akipata kidogo awe na thamani thamani. Lakini kuna wengine of course anaweza akajua thamani yako from the go.
From the go.
Akajua tu okay, it's okay. Lakini kiutamaduni wetu haijakaa.
Yeah.
Utaambiwa wewe unakifunza, utaambiwa wewe una kiherehere, na tena tena hapo waje kusikia wifi zako na wakwe zako. Ati yeye ndo alimtongoza kaka yetu. We, ukoo mzima utakunanga. Yote yani ni hayo.
Haya jamani, wanawake Kiafrika bado utamaduni huo haujafikia kwetu. Siseme sijakwambia, mwanaume anataka akupatie tabu. Umeona? Yaani wewe mwangalie jicho tu afu mwingine amalize yeye. Asipomaliza basi achana naye. Cha mwisho cha kuambia,
Hapa. Ushafanya wepesi ndo hapo utakuja manake hanipi mahitaji. Si ulijileta.
ileta mwenyewe.
Atakwambia kwani nilikutafuta mimi?
Si umetaka ndoa?
Si ulijileta? Ndo wale ndo kuna ndoa siku hizi nakwambia mimi nataka stara tu na nyumba yangu na kila kitu changu, mimi nioe tu.
Yangu na nini? Hivi kuna watu wanasema hivyo?
Of course.
Yeah.
Wako watu wengi sasa hivi wanaolewa kama hivyo. Alafu baadaye baada ya mwaka miaka miwili mwanamume huyu hana huduma. Kwani wewe ulisema unataka mume tu?
Unataka stara.
Yeah. Kwa hiyo bado. So, yani la mwisho I think ni kushukuru, ushanifahamu, ni kushukuru kwa sababu kupata platform kama hii ambayo inakwenda kitaifa, right?
Yes.
Kuzungumzia mawili matatu yangu, mimi nashukuru. Na naendelea kushare kwa sababu najikuta inabidi tu ni share my life kwa sababu bado watu wengi hawajawa tayari kuwa wawazi na changamoto ambazo unazikuta. Ndio wengi atakutumia jambo, Da Sabra hide my ID.
Yes.
Naomba ushauri hivi lakini hivi mimi sitaki watu wajue.
Watu wajue.
Bado tuna aibu sana, bado tunajali sana.
Watu wanafikiria nini?
I think mimi kilichopita, mimi maisha yangu yaliyopita sijali kuyaongelea kwa sababu ndo ashapita. Mimi mipango yangu siwezi kuizungumza. Yaani sijui nategemea hivi napanga hii, we, hapana. Kwa sababu watu wana husda, watu wabaya, watu wanachoyo.
Sio kweli.
Lakini kitu kimepita, the lessons na the lessons, mitihani, faida, baraka, unawafundisha wengine. At the end of the day maisha ni hadithi. The only if maisha yangu kinachonipitia mimi kizuri kibaya kikakugusa wewe, kikakufanya wewe ukafanya maamuzi bora katika maisha yako, then I'm also blessed.
Yeah.
So hivyo mimi ndo ninaamini.
Asante sana. Naamini kwamba watu wamejifunza vitu vingi sana kwenye interview, watajifunza mengi. Tunashukuru. Kwa wale ambao wanataka kufuatilia sasa, wanataka pia wengine madera.
Yes. Ehe.
Je, Instagram unatumia jina gani na pia namba yako ya simu wakitaka kuweka oda?
Kwa wale ambao wanataka kuagiza madira dukani Sabs Accessories, nambari yetu ya simu ni 0778 09 89 99. Hiyo ndo nambari yetu. 09 89 99 Zantel ya 8. Na page yetu ni Sabs Accessories. Unajua mimi niko katika mitandao yote. Kwa hiyo kwa madira tunatumia Sabs Accessories Instagram. Ukitaka Warrior Women Foundation ndio hivyo hivyo, Warrior Women Foundation Instagram. Binafsi ukitaka nasaha kama za Sabra Machano na kidogo kuangalia maisha ya Sabra Machano, natumia jina sabra.machano. Niko TikTok kama Sabra Machano, niko Twitter kama Sabra Machano, niko LinkedIn kama Sabra Machano, niko Facebook kama Sabra Machano,
Machano. Facebook. YouTube upo?
nayo WhatsApp channel kama Malkia wa Nasaha.
Okay.
YouTube it's sleeping kidogo, lakini nataka kuinua kwa sababu YouTube tulifungua kama Warrior Women Foundation.
Okay.
Kwa hiyo it was for Warrior Women. Hopefully hapa tukianza tutaenda nayo na YouTube pia.
Okay.
That's how much. Yani mimi naamini na power ya social media.
Of social media.
Yeah.
Yeah, ndio it's the most nani tu ya networking.
Yeah.
Okay. Asante sana.
Asante nawe.
Ng'aring'ari.